Blessing Heart of the Lion, na nimekuja sasa. Mimi kuna kitu inaniuma moyo na imekuwa uchungu sana kwangu nikiona mimi na support Maina Njenga na nakuja naona jinsi Maina Njenga anavyotendewa. Wewe Gachagua, mimi nakuambia ulinunua uongozi na pesa. Uongozi wako hujatoka kwa Mungu, na ndio kwa maana uko na roho ingine, uko na roho ya uwivu na roho ya chuki. Wewe hauna umaana wowote. Wewe ndio unataka kuangamiza Wakikuyu, maana wewe hauna uongozi ndani yako, hata kuvaa kwako, hata maongeo yako. Nilishangaa sana juzi nikisoma kwa gazeti unasema uko na strategy ya 2024. Strategy yako ya 2024 imekuwa ni kushika wafuasi wa Maina Njenga na kuwaweka ndani. Na kuambia my dear Gachagua, chenye unafanya mwenyewe unaingiza kidole ndani ya acid na itakuja kukuchoma mwenyewe. Chenye mimi nakuambia Gachagua, hauna uongozi na hutawahi kuwa kiongozi. Uende kwa matope, uende kwa mawingu, uongozi wako inaenda kuishia hapa na hapa. Ukiangalia hata Ruto ameshakuangalia akaona huna uongozi wowote. Amechukua Mudavadi amemweka karibu, maana Mudavadi anakaa kama wewe. Ile kitu chenye ninakuambia Gachagua, huyu mtu ambaye unachezea ambaye anaitwa Maina Njenga, huyo ndio kiongozi ametoka kwa Mungu na ndio kiongozi ambaye tunamwangalia, tunamtazamia na tunajua atakuja kukua kingpin wa Mount Kenya. Wakati Uhuru atakuwa ameachilia tu hiyo kingpin, anaenda kuvishwa yeye, whether you like it or not. Unakaa na pasta, bibi yako ni pasta na haezi kukupatia wisdom ya uongozi. Tunakuambia sisi Bunge la Mwananchi Jacaranda, tutakufundisha hekima, tutakufundisha kuvaa, tutakufundisha kuongea, tutakufundisha hiyo mdomo yako unakuanga umejaza meno ukiangalia watu, hiyo tutakufundisha.
Hata kuomba.
Kumbuka kuna wakati moja ulishikwa na kamera ukikula.
Hadi kuomba.
Wewe ni mzee ambaye ni babu, uko na watoto, lakini kukula unakula kama nyani juu ya mti. Tunakuambia Gachagua, sisi hatukuogopi na hatutakuogopa. Wewe hauna uongozi, na mimi sitachoka kukuambia Gachagua, you are not a leader. Wewe ulinunua uongozi na pesa, ndio kwa maana uko unafanya roho, uko na roho mbaya kama ya Sauli akitaka kuua Daudi.
Ni sadaka, sadaka ya kanisa.
Na mimi ninakuambia hata ukienda kanisa we ni pretender. You are just a pretender. Unashika Biblia we ni pretender. Kama kiongozi wako mnajiita Mr. Scriptures. Mulitembea mkisema nyinyi ni ma scripture man. Hiyo scripture yenyu hatujaiona ikileta benefit yote kwa Kenya. Inaleta tu mashida kwa Kenya. Mr. Gachagua, ninakuambia ukome Maina Njenga na umkome kabisa kama vile ulikoma chenye unajua cha mama yako. Mimi ninakuambia na sitakuogopa Maina Njenga. Nini Gachagua? Maina Njenga ndio kiongozi na tunamtambua, hautawahi hata siku moja. Na tunakaribisha hata Maina Njenga hapa Jacaranda. Vijana wa Maina Njenga ambao wameshikwa si Mungiki. Hao ni vijana wanapenda Maina Njenga kama vile moyo wangu unapenda Maina Njenga. Mimi ni Mluya natoka Busia, lakini napenda Maina Njenga. Ukitaka kuja kunishika mimi ni Mungiki, you just come. Up, you just come. Uone kama kuna Mluya, wewe kuja unishike. But chenye kiko nitasimama na kilio na nitasimama kama machozi ya watu wa Maina Njenga. Ile kitu chenye kiko Gachagua, wewe fanya hivi. 2027 wewe reshuffle ikikuja, mimi nakuona tu ukienda Murang'a, sijui ukienda kwenyu Nyeri. Maana wewe hauna uongozi, uongozi wako umejaa uwivu, uongozi wako umejaa chuki, unatumia polisi. Ulikuwa unasema saa ile Ruto amesafiri, unaenda unaweka security status tusiingie. Lakini mimi nashangaa wakati marais wamekuja hapa Kenya, wewe ulifanyika gateman. Wewe ndio ulikuwa gateman ukifungulia watu. Hata Raila akikuja wewe ndio ulimfungulia. Shame on you. Hauna tabia nzuri. Ile kitu nakwambia Gachagua, whether you like it or not, Maina Njenga atakuwa kingpin wa Wakikuyu. 2032 yeye ndo atakuwa president, na sisi tutafuata vile Raila atatuambia. Kingine ninakuongelesha sasa Kalonzo.